Tulikuwa na hadhara Ibanda wiki iliyokwisha, nilizungumza ni jinsi gani Mwanza maulidi zetu zimeharibika, zimetoka katika nini kuja kwenye nini, kwenye kumbuka, zimetoka katika ijlali, zimekuja katika ikhlali.
Ijlal, Ikhlal.
Kwa Sheikh Mziwanda mtatuia radhi, sisi tuko katika magumu zaidi. Wakati nyinyi wenzetu mkiboresha maulidi, sisi tunazibomoa. Na itabidi Mwanza tuchukue ikiwezekana falsafa Sheikh Mziwanda tutengeneze mada. Kwa hiyo mtu akija atembee kwenye hiyo hiyo mada, itatuondolea haya maukoko ukoko ya hovyo. Sheikh Ismail alisema ndio mawahabi lazima wajibiwe bila kujali wanachangia chochote katika kitu chochote. Nikisema hivi naeleweka eh? Tunawaheshimu kwa sababu wanatoa michango kwenye baadhi ya vitu tunavyotaka, lakini hiyo michango yao inatuharibia. Kwa hiyo wakisema tutasema, wakikaa kimya na sisi tutakaa kimya. Kwa hiyo Sheikh Ismail ni sawa, lakini naendelea, tuache kuingiza makorokoro katika maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilisema sisi tunaomzungumza Mtume bado Mtume hajafanyaje? Hajazungumzwa. Mfano mmoja mdogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazaliwa ndani ya Al-Kaaba kuna masanamu akiwepo Lata wal Uzza. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anazaliwa kule anatoka tuke yale masanamu ndani ya Al-Kaaba yalimtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yalimtukuzaje? Sasa wanataka kufanya sisi tuwe ni wahovyo kuliko masanamu. Kwa hiyo tuache kuingiza ingiza mambo ya ovyo. Nilisema kule, narudia, tuache utaratibu wa kuakhirisha maulidi kwa sababu Sheikh Mziwanda hayupo. Maulidi imetangazwa, Sheikh Rama maulidi yako imetangazwa, itasomwa lini, wakati gani, sehemu gani. Vyakula vimeandaliwa, vipo. Sio kwa sababu Sheikh Mziwanda umemwalika hakuja unaakhirisha. Hiyo sio maulidi ya Sheikh Mziwanda, ni maulidi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naeleweka eh? Nilisema haya wakapelekewa watu wakanijibu. Ni sawa tu. Na nilisema kule kwamba mawaidha yanapotolewa lazima zitokee pande ngapi? Mbili. Sayadhakaru man yakhsha, alafu upande wa pili. Hiyo ni kanuni. Lakini tunatetea kitu ambacho kisitupotezee muda. Sheikh Mziwanda alipokuwa anaujiwa kule Nairobi alisema maulidi zina aina tatu. Kuna maulidi watu hupata kidogo, kuna maulidi huwa ni maulidi hasa, lakini kuna maulidi huwa ni kubeti. Yupo hapa, kama nitakuwa nimekosea atanisahihisha. Sasa sisi Mwanza miaka hii miwili tunafanya maulidi za kubeti. Sasa hatuwezi kulikubali hilo, hatuwezi kulikubali hilo kwa nguvu zote, hata kama tutapewa kesi ya ugaidi hatulikubali hilo. Leo maulidi zimekuwa watu wa mawaidha ni futuhi. Futuhi wanatoaje mawaidha kwenye maulidi ya Mtume Muhammad Watu wanakuja kusema uongo, watu wanakuja uchi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Pelekeni. Mimi si niko Mwanza hapa hapa tokea 75 niko Mwanza mpaka leo. Tuache mtindo wa kumchezea Mtume Muhammad. Mtume sio wa kuchezewa. Kama maulidi zimetushinda, tunataka kulala nyumbani, tuziache tulale. Kwa hiyo baada ya kusema haya, Sheikh Uwesu utatusamehe kidogo. Tuna shida hapa. Na ni hivi karibuni. Tuna shida. Leo maulidi shekhe zinapangwa zinaahirishwa kwa sababu Sheikh Uwesu hayupo. Na inaambiwa kabisa kwamba hayupo. Maulidi inaanza saa 3 kwa sababu shekhe hajafika. Sheikh Uwesu inaahirishwa mpaka afike. Sasa huo sio utaratibu wa aufu al-ahda idha Ahadtum innal ahada kana mas'ula. Na tumepata kiigizo, tumesema tulipata Imamu Rahili Mwanza akasema maulidi muda umefika, kama mko watu wawili anzeni mkiwa nyinyi wawili. Kasema maneno haya sana Mwanza. Hebu tuache mchezo, mchezo si mchezo mzuri, unawapotezea watu muda, unapotezea watu ibada. Mtume sallallahu alayhi ya kumzungumza yako mengi na bado hatujaingia. Kwa hiyo tukipata fursa kama hizi basi azungumzwe Mtume sallallahu alayhi, watu wamuelewe, isije kusifia sifia mtu. Anapangwa mashairi, anapangwa, anaimbiwa mtu pale, fulani fulani, hizi harakati, si mwana harakati, si kwenye maulidi ya Mtume Muhammad. Hii ni ukuwa sanamu, watu wanakuwa ni masanamu, mnakuwa masanamu. Nitazungumza siku hakuna wageni, tukibaki wenyewe tuchachafiana. Ngoja waondoke, tufunike kombe mwaharamu. Sasa tuseme ndio hawa wana haramu, ni mfano methali. Hawa ni wana wa halali.
Salu ala rasulillah.
Sasa jamani, Mwanza hatuji tena, mnapigana ngumi huko. Tumzungumze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yale masanamu yalisema katika maneno yalisema waihun Quraish jaahumul amin wa jaahumus sadiq siddiq. Ukichukua waihu tu peke yake ukaitafsiri ni maulidi tosha, waihu peke yake. Sheikh Weso, hayo unasikia yache tu hapa. Njoo tuzungumzie mtume wetu Muhammad Ni ya kwetu ya watu wa Mwanza.
sallallahu
Ni ya kwetu. Mwanza tuna matatizo mengi, lakini siku hizi yamekwenda yanakwisha. Unajua Mwanza ilikuwa tunafikia tunasoma maulidi kama hivi, alafu maulidi inasimama, alafu watu waanza kupiga mpunga kwanza. Watu wanaenda kula mlango wa 4. Masheikh wakali. Kulikuwa kuna kasheshi nyingi hapa. Sasa zimekwisha, lakini zimerudi tena kwa mtindo mwingine tena. Hatuwezi kukubali huo mtindo huo. Alhaqu yuqalu, haki huwa inasemwa. Na nilisema huwa nakariri kauli ya Sheikh wa mkoa. Sheikh wa mkoa huwa anasema maneno haya nasema kwa sababu hakuna mtu mwingine wa kufanyaje. Na mimi ndio nasema hivyo hivyo. Maneno haya nayasema kwa sababu Mwanza hakuna mtu mwingine wa kufanyaje. Ni mimi, nyote mnatinya. Kiswahili cha kwetu mnatinya. Sheikh Aweso, karibu zungumza. Ndio lazima tuzilee. Mwaka jana hapa Sheikh alifanya maulidi, mimi nikakataa kuzungumza kwa sababu ya haya maneno ya kutupiana, Kutupiana. Nikasema tufike mahala tuheshimiane. Lakini akina Sheikh Ismail hapa akanionyesha kidole, wewe zungumza hata kama unaboronga. Sema basi ngoja tu niboronge boronge. Kwa ndio hivyo, tuwe tunaambiana, ili twende vizuri. Kama maulidi hapa tumetulia vizuri. Sasa kuleta tafutuhi. Ukitaka futuhi fanya maulidi nyumbani kwako kule. Weka futuhi 20. Hatukwambii kwa sababu nyumbani kwako, lakini unawaita watu hadharani na hivi watu wanakuja kusema uongo. Masanamu haya masanamu nimesema hapa yalisema jaahumu as-siddiq. Sasa unatuletea mtu anakuja kusema uongo mbele ya hadhara ya mtu ambaye hakubali uongo, alafu watu watacheka. Unacheka nini? Upuuzi. Mtume sallallahu alikuwa anafanya mizaha, lakini akifanya mzaha hasemi uongo. Wayamzahu wala yaqulu illa haqq. Sasa unatuleteaje watu wanakuja kusema uongo kwa mtu ambaye hataki uongo, alafu nasema ndio maulidi hiyo? Maulidi haiwezi kuwa hivyo. Huo ni upuuzi. Na kule kwenye maulidi kule Ibanda, mtangazaji alisema neno moja sio zuri, Sheikh Mziwanda mtu sio zuri, alisema pale mtangazaji yule akasema huo ni nini? Ni ubwege. Sheikh, karibu zungumza.